One Voice Media.
Ule colonel ambayo aliangusha Nyangezi, ule mwalipana Nyangezi kuba M23, bilikuwa hivi. Jana akapenda akutanane na wakamanda wetu, akapigia makamanda wetu simu akabambia, bwana, mimi napenda tuonane na mweye. Akaenda akakutanana na wakamanda wetu, sitasema fasi, akaenda akakutanana na wakamanda wetu huko huko tu mangambo ya Nyangezi, akabambia mimi nakia kulomba msamaha kubitu bebilipita, munihurumie. Mzee wetu Seigneur de Guerre General Bahati akamwambia, mambo ambayo ulifanya weye hatutasabwaka, na nishapigia wakubwa wako simu, na ujue siku ni moja tu, Kongo itakuwaka mzuri, utafungiwaka ama utauawa. Akamwambia mimi napenda nionane na Colonel Gaston ni mulombe musama, nanifata ni mulombe musama. Kisha wakati alipenda onane na colonel wetu Gaston, ule ni mchapakazi kabisa. Colonel Gaston tunasema ongera na tunasema pole ndugu yangu, tunajua kazi huko natufanyia, lakini Mungu tu ndiye atakulipaka. Tunajua huko mzalendo wa kweli na uwezo ukasaliti nchi yako mpaka siku ya mwisho. Tunasema asanti, tunajua unateseka mpori, hata chakula ni problème, munition ni problème. Unaanza kwenda muko naanza kwa mnalomba munition saba maskini batoto wa mbalabala sisi balala nje banalombaka chakula, ndio bazalendo yuko analomba chakula. Colonel wetu Gaston akasema mimi sitakutanana naye, sitaonana naye. Ule colonel akamfuata Gaston nyuma, mimi napenda tuongee na Gaston. Akamwambia sitaongea na wewe na usinifuate, ukinifuata ndakupiga masasi. Colonel Gaston akatoka akaenda, sitasema fasi kwa alienda kwa ajili ya security ya watu wetu. Ule colonel akapenda anze mfuata sa Gaston nyuma, kumbi iko na bafata nyuma kwa juu afate ajue mafasi zabo, maposition za bazalendo za bakomanda betu. Bahati komanda Gaston wakati alienda akawaambia kikosi yake ilikuwa nyuma, mfunge njia ule colonel asipita na akikuya mumudésarme. Sa kidogo banakia ona ule colonel ule anakia kuna mfuata Gaston. Njo jana tulimudésarme ule colonel, tukamkamata tukachukua kila kitu, tulimudésarme jana, na hivi niko naongea na mwe iko mu mikono yetu, iko désarmé. Tunapatia gouvernement 48 heures ikuye résoudre problème ya mutu wabo. Tunapatia gouvernement yetu 48 heures itupatie munition, ama tunageuza bunduki tunaanza njo kubapiga abo. Sasa wandugu wetu wazalendo, mufanye nguvu. Sie watoto wa Kongo, sisi watoto wa Kongo, wene Kongo tunawapatia pouvoir, mutupigie FARDC. FARDC najifanya kama inakuwa M23, mutupigie FARDC, mutupigie FARDC. Watoto wa Kongo mujue size pali nchi yetu ikamatiwe na Wanyarwanda na Waganda mara 10, tukate este yetu tukue nchi yetu si peke babantu. Kwa juu kwa saizi mujue hakuna gouvernement, gouvernement haitawasaidia kitu. Gouvernement bale ba politicien bale biko naenda bana signer ma contrat zene abajui banalamuka ba baisha signer contrat. Bazalendo tunawaambia na tunawaomba. Mzee Rene Itongwa, General Rene Itongwa, mzee wetu tunajua uko mpamba, uko tunajua uko mzalendo mkubwa sana, uwezo ukasaliti nchi yako. General Makanaki John Kasimbira, tunajua uko mzalendo wa kweli. Baba yetu mzee William Amuri Yakutumba, mzee wetu General Luindama Dunia, mzee wetu General Abdul, Colonel Abdul, Colonel Mamadou na wengine wote mutusaidie. Mzee wetu General Mayele Rashid Kanyama, Kanyama kadogo Fulushi Kabambi, mzee, ile wakati inafika sasa mzee, inakuwa wakati sasa tuoneshe wababu yetu kama sisi ni Wakongomani. Kitu wengine mtajua wa ndugu wetu wazalendo, si mnaona makoro yote biko baenda signer, hakuna hata kuisha sikia balienda na mzalendo ama na representant wa bazalendo. Inabaonesha nini? Inatuonesha kama gouvernement iko tu natudanganya kwa juu tubapiganishie mwenye Rwanda asifike Kinshasa. Wakati amani itakuwa batabambia murudie mupori. Si Uvira leo hii piko vita ya FARDC na bazalendo, aseme kwa juu bazalendo barudie mupori. Sasa kwa sai bazee wetu, mzee wetu Honorable Foka Mike FM, mzee wetu Maeshe, General Maeshe, mzee wetu Nyakiliba, General Nyakiliba, mzee wetu baba yetu, mzee wetu Gideon, General Gideon Na wengine wa kamanda wote, wengine wa general wote, wengine wa colonel wote, wa major na mzalendo wowote. Wakati inafika sasa tupigane, tukamate fasi yetu, turécupérer kwanza Bukavu. Tukirécupérer Bukavu ndio tutaanza ongesha kurécupérer Goma. Tukamate kwanza nguvu zetu zote, tukamate tusafishe kwanza. Niko nasema kila siku ile route numéro 5 Rwanda na Uganda iko naifanizia mitingi kila siku. Sasa tujikaze, tubawai gisi abaya ikamata kwa juu mipango yayo ni kivipi? Banapenda basafishe route numéro 5 mpaka Uvira kwa juu banaona ile kwenda kwenda mumapori kwenda kushukia kule Maminembwe binashindikana, biko banakufa sana. Banapenda batie sasa bafanye joint force, ndio banaita. Rwanda italeta kikosi, Uganda italeta kikosi, Kenya italeta intelligence. Kenya nawasaidia na mamunitions na intelligence. Batakuya route numéro 5 batasafisha, kutapigwa masasi, bomu za ajabu, abatajali nani atakufa. Uvira itapigwa mabomu. Engine kitu mujue, FARDC niko Muvira yote ni M25, M23. Njo mujue hivyo, FARDC yote niko Uvira ni M23. Banajua kama biko tiari na ba M23 Muvira. Ile FARDC niko Muvira italamuka siku moja inageuka, kisha mutoona kikosi ya Rwanda na Uganda itakie inapita pale, banabasaidia kisha kwenda Kalemie. Mutusaidie kivipi? Mutusaidie musafishe route nationale numéro 5, mwende mushimamie Nyantende, mutie maforce zenu fasi yote. Tunajua kwa size ya muyakuwa na mamunitions, lakini mujikaze, muangalie kama itabidi ni mipanga. Ndio maana tunasema bajeunes twende tujienrôler mukiwazalendo tusaidie. Kama tuwasaidie aba batu batakamata est ya Congo, batapunguza nombre ya bajeunes, batapunguza plus de 50% ya banaume. Mutusaidie, mutusaidie, mufungule route numéro 5, mupumuzikie Nyantende, kisha asubuhi tunakutanana mu mitingi, tunaangalia gisi ya kwenda mpaka Bukavu, kumaliza Bukavu vile yote. Njo mipango ile. Mungu atusaidie. Sisi ni Wakongomani na Kongo ni yetu, na Mungu ndio alitupatiaka Kongo. Watu wote tunasema asanti na tuko nyuma wetu. Tunalomba musaada ndugu, hata ukikuwa na 1000 francs congolais, hata ukikuwa na 500, mutusaidie na mamisaada, mutusaidie na mamisaada. Misaada wazalendo wanakosa, kuko siku wanakuwa wanakunya bui amuna sukari, na ingine siku wanalala vile. Mutusaidie. Honorable Papa Eliezer Tambwe, ndeko na biso sango bosolo na politiki, boyokela biso mawa, bosalela biso bacampagne, tozwa mbongo ya koliesa bazalendo. Mbongo eza te, bato bazosouffrir, bazalendo bazobunda, munition eza te, bazalendo bazobunda sans kolia. Boye nazoyebisa bino, troupe na biso oyo ya Nyangezi wana, ça fait au moins une semaine bazomela potopoto ya pamba sans sucre na potopoto. Et puis monguna azobeta bango chaque jour. Ba FARDC bazobengela bango banguna, bazoya na baka na bango, bazwi bafoto, bavideo, batindeli bango. Biso toza na bapreuve. Soki bolingi bapreuve, boluka biso, tokopesa bino bapreuve. Koza bataillon moko eza na bangomba ya Musheni, bakote ya Nyangezi, ngomba moko babengaka yango ngomba ya Musheni. Eza ngomba wana, ngomba yango nde eza pembeni ya Kaziba. Soki ngomba wana ekwei, Kaziba nyonso ekweya. Et puis bazokosa ke Kaziba ekweyaki, Kaziba ekweyaki te, Kaziba eza na maboko na biso. Bataillon ya FARDC eza numéro 3307, bataillon 3307. Ministre ya défense, ministre Guy Mwadiamvita, chef d'état major ya armée na biso, bagénéral na biso nyonso boza na Kinshasa, bataillon na bino wana ya bataillon ya 3307 ezo attaquer bazalendo. Baye neti baye kosalisa biso, me bakomi oboma bazalendo. Tokende na afro, bazalendo baye, biso tozala liboso, bino bozala na nsima na biso. Babengi M23, M23 ebimeli bango kote mosusu, bazalendo bakomi na katikati, bango na bango bakomi obeta.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe, una comment na kushare chaneli yetu One Voice Media. Together we can.